Tunatarajia waziri akuje na kutuambia ya kwamba hizi ndiye njia nitatumia ya kupata hii pesa hii, lakini vile waziri amesema, apart from hizi pesa zitatoka kwa the additional tax ya rent na vitu kama hizo, hakuna njia sahihi ya kuhakikisha ya kwamba tutapata pesa ya kutosha ya kuhifadhi hii bajeti. Na tena mimi kwa maoni yangu naona kwamba waziri anatarajia sana kukopa kwa soko ya ndani ya domestic borrowing, na hiyo itadhuru uchumi ya nchi hii.
Kodi zote zinazohusu mambo ya computers na ICTs, yani ile ambayo inaitwa software development, pia itasaidia sisi kupeleka mbele nchi yetu katika mambo ya mtandao, mambo ya ICT. Serikali inatia maanani jambo hili la IDPs, na sasa pengine itakuwa ni ya mwisho kabisa kusikia neno IDP katika nchi yetu, kwa kumaliza kazi hiyo na kutafutia mahali ambapo wataishi wale watu wote ambao tulikuwa tunawaita IDPs. Kwa hivyo bajeti ni kubwa, ni kubwa mno, na pia inaonyesha kwamba uchumi yetu imekuwa.
Upande wetu wa kawi tumeendelea vizuri, tunawapatia watu stima kila pahali na tumepatiwa pesa, lakini ningetaka hiyo pesa, ningependa hiyo pesa iongezwe zaidi, kwa sababu ilikuwa nia yangu kupatia kila mtu stima kwa nyumba yake, lakini sasa tuko karibu 20%. Kwa hivyo wale mawaziri watakuja baadaye wataendelea na hiyo kazi.
Serikali ingeweka pesa zaidi ile wameweka saa hii, ili tufanye unyunyiziaji vizuri ya mimea yetu, tupate chakula ya kutosha kwa wananchi. Na ni kwa sababu tukiwa saa yote tunatumia pesa kidogo ile tunapata kwa kodi na tunanunua chakula kutoka nje, hiyo haitasaidia maendeleo ya nchi sawa sawa.
Na bila ya vijana na kina mama kupata mikopo katika taifa letu la Kenya, hakuna vile tunaweza kupanua biashara ama kupanua uchumi ama kuhakikisha kwamba tunashughulikia mambo ya umaskini mashinani. Na ingekuwa bora kama vile inawekwa pesa ya CDF shilingi bilioni 25, bilioni 30, vile vile katika fandi ya kina mama na vijana iwekwe shilingi bilioni 25 na bilioni 30. Waziri ameweka pesa karibu shilingi bilioni 1 katika kushughulikia mambo ya dawa ya kulevya na mambo ya ulanguzi wa madawa. Na ni jambo muhimu kwa sababu vijana wengi mamilioni wako katika hatari na wako katika jela ya mambo ya madawa ya kulevya.